Sasa unafarijika kiasi gani kuona timu yako inaendelea kutoa dozi, ilipoanza ndo inapoendeleza?
Ndio. Mimi sistuki. Sistuki kwa sababu ukienda kwenye mashindano lazima ujiandae. Na sisi tumejiandaa, na matunda ya kujiandaa ndo matokeo ambayo watu wanayaona. Tulianza mechi yetu ya kwanza tukamfunga mtu 5. Wakazungumza kwamba sisi tumekuja na nguvu ya nini sijui. Kaambia tulieni, next match tutapata majibu. Wamekuja jamaa wametangulia goli moja, sababu game inaanza. Waliweza kutuwini pale mapema dakika 15 wakapata goli moja ambalo waliweza kulilinda. Ni utulivu tu wa kuwa mzuri. Baadaye vijana wangu wakaelewa utaratibu ambao nimeutengeneza kwenye timu, tukaweza kuscore goli kipindi cha pili, tumewapiga goli hizo zinatosha.
Sasa kwa timu ambazo zinakutanisha wasanii, namaanisha kuna Lamata, kuna Kings, kuna Crown Alikiba yupo mle, kuna Konde Gang, kuna Bad Nation.
Ndio. Yes.
Timu ipi ambayo mnaona ya wasanii mnaweza kufuana nao au unaona kidogo afadhali wanaenda katika level zetu?
Mimi nafikiri swali lingekuwa nzuri kwao kwa sababu mimi kwangu mimi hamna timu inanisumbua. Mimi ninachojua mimi ndo bingwa ya mashindano. Vijana wangu wako vizuri. Physical, kila kitu na wanafuata maelekezo. Kwa hiyo ni mimi ndo bingwa. Hata mwisho wa mashindano mtakuja kuniuliza, nimesema mimi ndo bingwa. Watu wana panic. Mchezo huu ni hesabu. Ukiwa unaujua mchezo huu, mchezo wa mpira, bahati nzuri mimi mpira wa miguu naujua, nimeucheza na naujua.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo sina tatizo. Umeona wale wachezaji leo hakuna mchezaji wa Premier ambao unaweza kusumbua. Tunacheza Premier 8, 10, 15. Juzi wameleta timu nzima hapa watu, lakini wamepata goli 4, tunawasubiria. Kwa hizo salamu, Clown una taarifa. Konde taarifa wamezipata. King Music pia wafahamu. Hao Bad Nation waambie wapate taarifa kwamba sisi ni Lamata Village. Sisi tumesheheni kila kitu. Na hapa angeturuhusu tuje na timu B.
Sawa.
Tuwe na timu mbili.
Bwana.
Tungeweza kuja tena timu mbili.
Yaani bwana.
Na tungefanya vizuri. Yes.
Kwa sasa hivi mmetoka kwenye pitch na mmeshinda. Sasa hivi tena mkiambiwa bwana rudini uwanjani, timu gani inaumia?
Mimi nafikiri wangetafuta timu at least, kwa sababu timu ambazo sijacheza nazo, wangetafuta timu mbili wakatengeneza combine fulani, combine, sio kama unanielewa. Wakaanza team ya wachezaji wa timu mbili. Wale timu mbili ambazo hatujakutana, I mean timu moja na timu nyingine wateze combine. Mimi napiga nao na nawapiga.
Bwana.
Yeah, na mimi matokeo yangu au Clown pia wanafahamu, tulienda kwenye redio yao. Tukafika kwenye redio yao na tukawaambia tunawafunga goli 5. Wao walisema 3. Kapteni wangu akawaambia kwenye 3 zenu tunaongeza 2 zinakuwa 5. Wakaja uwanjani wakachezea 5, wao wakapata goli 3. Walitabiri 3 zao wakapata. Sisi tukawaambia tunaongeza 2 kwenye 3 zenu inakuwa 5, wakapata.
Sawa sawa.
Hao tumewaambia 5, ila nafikiri roho ya Mungu alisimama juu yao. Tumemalizana nao.
Sasa
Na anayekuja anajua anakutana na nani.
nimeona Alikiba wakati anaingia pale, timu Lamata mkaa kama mnamzomea hivi kwamba bwana una timu bwana.
Alianza kwa maneno, bwana mdogo alianza kwa maneno. Ni watu wazuri kwenye kuongea. Kwa hiyo walivyokuja watu walimshangilia kumuonyesha kwamba tunachokifanya ndio kile ambacho tulisema. Na mimi nasema tena, sisi hatutolewi kwenye mashindano. Sisi mpaka finali, na wasipojikaza sisi ndo mabingwa.
Sasa.
Tunachukua ubingwa na sisi hatuangalii fedha ambazo zimewekwa. Tunataka kulinda brand. Sisi shughuli yoyote unaosema Lamata Village waje. Hata ukisema kuna singeli, waleta wanaimba singeli wote tunaweka chini. Ukisema tuna dansi, waleta waimba dansi wote tunaweka chini. Kwa sababu Bongo Flava tunawapiga kila siku. Mlete mtu yoyote, fani yoyote. Na plani baada ya mashindano tunataka kupima kikosi changu kama anaweza kaingia kwenye mashindano makubwa. Sasa namna ya kupima, kuna timu moja ya Premier nataka kuomba final training.
Bwana bwana.
Yes.
Kuna wakati Kings Music wanacheza walikuwa wameshafunga goli moja. Alikiba uvumilivu ukamshinda, akatoka na chupa ya maji akaenda kumwaga kwenye goli la wapinzani. Kimichezo ile ina maana gani?
Mimi nilimuelewa. Nilimuelewa kwa sababu unajua mchezo wa mpira, ukiacha hisia, kuna namna ya kufanya kumtoa mwenzio kwenye mchezo. Kwa sisi ambao tumecheza mpira. Kwa hiyo hakuwa na chochote, alichukua tu maji akaenda kumwaga ili concentration ya mashabiki au wachezaji wahamishe kupeleka kwenye maji. Yale ni maji tu. Kwa hiyo chokifanya alisafisha goli letu liwe safi, lisifungwe. Yeye hakujua.
Anasema Alikiba hajiamini ndio maana akafanya hivyo.
Anajiamini, sema hajiamini, anajiamini ila alizidiwa. Yaani mimi nakwambia ukweli, mimi nasema ukweli, sitani. Wale wajikanyage, watafute timu mbili, watengeneze cream moja, wacheze na Lamata Village. Sisi tunayemtoa Watu wanalalamika, tunayemuingiza watu wanamshangilia. Unaelewa?
Bwana, watu wamecha kina Baleke pia.
Mlikuwa mashahidi leo. Tuliyemtoa watu wanalalamika, tuliyemuingiza watu wanashangilia. Unaelewa hiyo maana yake? Kwamba ile toka anaweza kuendelea na akamaliza. Mnamnyima majukumu, anayeingia anaweza kumaliza shughuli. Narudia tena, sisi ndo mabingwa.
Watu wamesajili kina Baleke tumeona jana hapo.
Sasa wewe ukina Baleke naogopa niseme sana. Ila waje, wakipata nafasi ya kukutana na sisi, waje. Mpira sio maneno. Sisi tunaweza kusema chochote. Tumepiga mtu goli 5, mtu wa kwanza, mtu wa pili goli 4. Hatuna sababu ya kusema. Tunayo.
Sababu mnayo.
Yoyote atakayekuja, yoyote. Wasajili vyovyote. Sisi yani wasajili vyovyote.
Wamepona wao.
Wewe ndio kaichukua Yanga sijacheza mechi. Pale watu wamekimbia mechi sijui. Waichukue Yanga kwa sababu ina hamu. Ina Pacome, ina Aziz Ki, sijui ina nani, ina Mdasimu, waje.
Wacheza na Lamata Village.
Hamna ile Yanga, hamna, tumetoa draw.
Yaani hao wamepona wao.
Yaani hamna ile mechi draw, watu washangilia tunaondoka. Na kama unabisha, si wapo watu waandae uwanja, si watu 7, kipa wa 8. Nimewaambia waandaji wa mashindano kwamba kama inawezekana mwamko umekuwa mkubwa. Sisi watu wa football tunataka burudani. Hapa padogo.
Sawa sawa.
Hapa watu wa media tu mkija umejaa.
Kweli.
Kwa hiyo tuhamisheni KMC pale ili mimi nifungue. Timu yangu nifungue, iwekwe pale, iwekwe pale tumalize shughuli.
Bwana.
Watu watakuja na watalipa kiingilio.
Sawa sawa.
Sio wamezika nini hapa? Hawataki kutoka. Ila nimwambie KMC pale utaratibu upo, ule uwanja wa kibiashara, watu wanakuja kuweka hela, wakilipieni hela tumalize shughuli pale.
Sawa sawa.
Na mimi wakinipa uwanja mkubwa.
Wameisha. Kocha mkubwa, shukrani bwana.
Asante sana. Lakini pia hapa pembeni tupo na Dora. Dora ni shabiki wa Lamata Village. Dora, mambo vipi? Hongereni kwa ushindi.
Fresh yani.
Unajisikiaje?
Fresh.
Mbona kama kinyonge?
Kinyonge kitu gani? Wewe hujaona matokeo pale?
Acha bwana.
Mko vizuri.
Tatu ngapi? Tatu ngapi?
3-1.
Moja.
Nisikie nikwambie. Sitaki kuongea. Sitaki kutumia nguvu nyingi. Ukitaka kukutana na Lamata Village, agana na nyonga kwanza.
Okay.
Mimi nawaambia kila siku, mimi kama msemaji wa Lamata Village nasema hivi. Opportunity ni nyingi, mna uwezo kutufunga lakini mtumie mbinu mbadala ambazo sisi hatutumii. Leo tumetoka washindi, tuliwapiga kina Alikiba 5, hatukuwapiga tuliwakanda. Kwa hiyo mjipange, mnaokuja mjipange. Hatutumii nguvu. Alafu kuna watu hatujawaingiza hata kidogo yani.
Bwana.
Sasa hii tungekuwa kikosi kizima ingekuwaje?
Kuna muda mnatumia uganga wa kina Love, wanaenda wanaweka vitu kwenye magoli.
Bro, zile ni content. Yes, kwani mbona Alikiba alikuja na maji akatematema kwenye goli letu hivi?
Hey, akatema maji kwenye goli.
Hukumuona?
Mkaanza kuogopa.
Wewe si mwandishi wa habari?
Alileta namna zake na yeye.
Alitema maji kwenye goli letu. Lakini nataka nimpelekee salamu, sawa? Sisi leo kwa wacheza mpira na unajua mpira vizuri. Leo sisi tumefuzu kama tunasubiri kitu gani? Nusu au fainali huko. Maana hatudaiwi goli lolote.
Sasa.
Kwa Alikiba na watu wako, sijui King kitu gani sijui. Mjipange. Tutapiga uwanjani na nje ya uwanja.
Sawa sawa.
Kigoma si mmekiona?
Si ndio?
Lamata Village mbele, hatuogopi mtu. Sisi ni entertainment na tutawa entertain.
Sema Dora, nimesikia mnaiogopa Konde Gang kwa sababu kuna Konde Gang timu ya kina Harmonize.
Konde gani? Konde nini? Ndio nini? Waje, tusongee sana. Ukiwa protocol manake ruhusu watu waje. Alafu tuwaonyeshe sisi ni kina nani.
Sawa sawa.
Yaani sasa tumuogopi mtu yoyote, hatumuogopi Konde Gang wala King Music sijui kitu gani. Njoeni tuwaonyeshe mpira ulipozaliwa. Ndio maana sisi tunaitwa Lamata Village Entertainment.
Okay.
Maana yake tunawa entertain nyie, wabaya wenu, maadui zenu, maasidi wenu.
Kombe lenu hili.
Ndio hivyo, ushamaliza.
Mashabiki wanasema hamtumii wachezaji wenu, waigizaji wenu, mnachukua ndondo, wachezaji ambao washakucheza kwenye timu kubwa Bongo.
Au mashabiki ni wewe au nani? Gani? Wewe hapo unasema hivi.
Mashabiki hao.
Mashabiki kina nani? Mimi sijaona hiyo kitu.
Maana kuna watu nikawa nawasikia wanawataja watu mle.
Kina nani? Labda Harmonize, maana Harmonize ni shabiki yetu sisi. Labda Harmonize anaweseka huyo kwa sababu we the best. Kwa hiyo mpeni salamu.
Sawa sawa.
Sasa tuna muda. Wewe kama unahisi sisi tunatumia sijui Ndondo Cup, sijui timu gani, sijui, njoo na uchunguzi kamili.
Alafu sasa tuingize magarasa, ujue tuingiza wenyewe. Kama sio wasanii maana yake ni crew.
Sawa sawa. Na nimesikia mchezo ujao kwa sababu msha qualify kuingia hatua inayofuata.
Yeah.
Nasikia kina Dora ndo mnacheza.
Kwani wewe hujui?
Yaani hiyo siku nyinyi ndo mnakuja kumaliza mechi.
Namaanisha kwani wewe hujui? Kwani wewe hujui? Subiri. With the best. Okay? Hakuna mtu atabadilisha za pinga au kila kitu. Kwa sababu Alikiba tumemlaza. Harmonize akija tunamlaza. Huyu leo tumemlaza. Bado nini? With the best. Kwa hiyo mengine ni hater tu. So mashabiki ni hater bro, ni hater. Bye. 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 Bye.